Sisi kama jamii ya Maa ambayo tunaishi Kajiado, tarehe 25 tutatokelezea kama wana Kitengela, wana Ong'ata Rongai, wana Ngong, wana Kiserian na sehemu zote za Kajiado kuhakikisha tumesaidia security agencies ya serikali ya county na ya national kuhakikisha kwamba hakuna watu ambayo watatolewa Nairobi kuja kuharibu mali ya watu hapa Kitengela. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tutasaidiana na serikali kuhakikisha hakuna goons watatolewa Nairobi kuja kuharibu mali Kitengela. Kindeba.
Tumesimama leo kama jamii ya Maa, wakaaji wanabiashara wa Kitengela, tukilaani wale magoons wanaletwa waharibu biashara ya hawa watu. Hawa watu wanakula jasho yao. Hawa watu wanasomesha watoto wao na hii jasho yao. Mtu wa kulipwa shilingi 500 ama 1000 aje haribu biashara ya hawa watu. Tumesimama leo kidete tukisema hatutakubaliana na huyo. Hatutakubaliana na mtu mhalifu. Na sasa sio mambo ya kuomba kusema tafadhali. Tumekuwa tukiimba mambo ya amani katika nchi hii mpaka Kajiado kwa ujumla. Kwa nini watu wanaletwa kutoka Machakos, kutoka Kayole, kutoka Mlolongo, kutoka Nairobi waje waharibu biashara ya wakina mama hapa na watu wenye biashara zao kama ya maduka?
Hatutaki.
Hiyo sio maandamano, hiyo ni uvunjaji wa sheria, na ndio tumesema kama wakaaji wa Kajiado, kama sisi hatuna furugu, wewe ni nani kuja kuletwa uje uharibia watu wengine biashara zao?
Ni lazima tutakuja kulinda mali zetu. Mali zetu hatuwezi kubali iharibiwe. Na ndio maana tumekuja kusema sisi hatulindi wananchi kama wao, sisi tunalinda mali zetu. Wale ambao wanakuja kuharibu mali zetu, wewe kuja ukuwe tayari. Wewe kuja na hiyo panga, mimi hujui ile kitu ambayo nitakuja nayo. We are going to protect our business. We are going to protect our shops. Tutakaa macho sawasawa, hakuna mali yetu ambayo itaharibiwa. Kama serikali wako chonjo kutusaidia sawa, lakini kama hawako sawa, sisi tuko sawa kulinda mali zetu. Inaitwa operation, operation, operation. Millions of money zimeharibika, thousands of money zimeharibika, magari zetu zinavunja vunja kila saa. Haki ya Mungu 25, jaribuni, kujeni, mtatupata.
Imefika wakati mwisho sisi kusema hatutaji tena maandamano hii town yetu ya Kitengela. Na imefika mahali kama vijana wenzangu tukatae mambo ya kutumika na wanasiasa, kuchochewa na kuja kuharibu mali katika Kitengela yetu. Tumekuwa kama vijana tunatumika mama kuja kufanya mambo ya maandamano, kuharibu mali, na at the end of the day sisi ndio tunakaa bila kazi. Wakati tunasikia away investors hapa Kitengela, sisi kama vijana ndio tutaumia. Na tuna.